Ninasema asante, asante na asanteni sana tena tena tena. Sijawahi uona tangu nisaliwe vile niko leo. Bwana asifiwe. Nina furaha nyingi sana tena sana tena sana. Hata baba mkwe amesikia vizuri, babu wake Wilkista ako na furaha tena sana. Niliona akicheza hapa, najua hata mjukuu wake huko amecheka tena, ameniambia nimeona babu kama anacheza. Na hayo tu, mubarikiwe walioenda mbali. Bwana mwende na imani na tuombee watoto wetu popote walipo. Amen.
Kabla baba hajaomba, mtu mwenye anaitwa mwakilishi wa Maureen. Maureen. Mwakilishi wake ako wapi anione?
Basi tuombe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tulipoanza mkutano huu tuliliitia jina lako, tukakusihi Bwana kuwa pamoja nasi hadi tamati, na imefika wakati wageni wote watatawanyika kwenda kila mmoja penye alitoka. Ninakuomba Mungu ukaweze kuandamana na kila mmoja penye atapitia, ukaweze kumuongoza nyayo za miguu yake. Kuna wengi wanaoenda sehemu za mbalimbali kutumia vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Bwana wasaidie, ukawe dereva na kuongoza kila mmoja kwa amani hadi kwake. Utukufu ukurudie juu mbinguni. Asante Bwana kwa yote yaliyokuwa mahali hapa, yamekuwa ya kufana sana na hata tumependezwa. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya jambo hili, tukisema ni asante na ni shukurani kwako. Asante Bwana kwa umbali umewatoa wote waliofika mahali hapa kuhudhuria. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana. Tunapotawanyika kila mmoja, wacha upendo wako ukazidi kuandama popote wanapoendeleza mikutano na hafla kama hii kote kote nchini Kenya na mahali pote walio wale mabinti zetu ambao walibuni hiki chama na kuendelea hivi. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu azidi kuwaongoza, na zaidi ya yote Bwana, ukiwakumbusha neno lako liletalo wokovu maishani mwao, wakaweze Bwana kukujua wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee. Bwana, ukaweze kuwasaidia na kuokoa mioyo yao. Bwana, wakatumike mbele zako kama watumishi wako, wajalie neema, kwa sababu wokovu unatoka kwako. Mahali popote waliko, neno lako likawaandame Bwana, wakazidi kukutumikia jinsi wanavyofanikiwa kufanya kazi na mikono yao. Bwana, wacha baraka zako zikawaandame mahali popote waliko. Mchana kama huu Bwana, tunawaombea ukazidi kuwabariki na kazi ya mikono yao jinsi wanavyofanya. Zidisha hata nena na wakubwa wao wakawaongeze mishahara, kwa sababu dunia saa hii imepanda gharama. Bwana, wacha ukaweze kuwashughulikia, mkono wako ulio mrefu ukafikia hata wakubwa wao waliowaajiri, wakapate Bwana kuwaongeza mshahara wao, ili tunapoona mavuno kama hii tunafurahia na kutukuza jina lako. Asante Bwana, umbali umetutoa kuanzia asubuhi. Wote waliosafiri ninawakabidhi kwako, wanaposafiri kurudi kwao wasafiri salama, waepushe na nguvu zisizofaa za ajali ya barabarani na mambo ya ulimwengu yanayoweza kuandama kutoka hapa. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo na ipate kushindwa. Baba, wanapotoka ninawaombea safari njema, ukaweze kuwa Mungu upande wao. Nasi tunapobaki tuachane tu kimwili, lakini nafsi zetu uzidi kuziambatanisha pamoja, maana ulipowafanya kuwa umoja, uzidi kuwaunganisha nafsi zao. Bwana, kama Mungu kaweze kuachilia Roho wako Mtakatifu, na zaidi ya yote neno lako likawaandame kote kote watakaoenda, maana wanaishi mahali penye Ukristo hauko zaidi, lakini wewe kama Mungu Waingilie ukawasaidie jinsi ulivyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwalete salama. Asante Bwana wa majeshi, utukufu ukurudie juu mbinguni, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Kwa hivyo wamama tupange pale karibu na bango.